So now tunasoma about spirit of kuvunja roho ya hofu. Kuvunja nini? Roho ya hofu. So spirit, fear ni weapon ambayo shetani ameitumia sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza anakushtua, ukiogopa, alafu ana forge attack. Ndio maana Mungu kila mara anatuambia usiogope, usiogope, mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Usiogope, usiogope, niko nawe, sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha. Mungu anakuambia usiogope, usiogope. Unakumbuka Daudi akipigana na Goliati. Kwanza alijaribu kumuingizia fear. Alijaribu kumuingizia fear. Akamwambia unanijia na fimbo, kwani mimi ni umbwa? Alafu kisha akamlaani na miungu yake. Nanielewa? Kwanza alijaribu kumuingizia woga. Unanikujia na fimbo, kwani mimi ni umbwa? Tazama leo kichwa chako nitapatia ndege. Alimwambia hivyo. Alafu akamlaani na miungu yake. So what they do, first they instill fear, wanakutupia roho ya woga. Ukiogopa, now your doors become open. Kwa kuwa ushavunja sheria ya Mungu ya usiogope. Mungu anakuambia usiogope. Unapokwenda vitani, ukapata wana majeshi, ukapata wana farasi, usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Right? Mungu amekutoa Misri, ni kwenye kifungo. Yeye ndio Mungu wako aliyekutoa kwenye vifungo. Like right now most of us tushaanza kutoka kwenye zile vifungo. Alafu tunarushiwa uoga. Unarushiwa uoga. Alafu ukiogopa wanafanya nini? Wanakufunga zaidi. Ndio maana kuna wakati unaota kang'ombe kanakufukuza. Alafu unaamka na uoga. Unaamka uko ndio maana kuna time unaoga, unaomba, unapata kuna goosebumps mingi, kabaridi kamekuingia. Ama kuna kakitu kamekugusa. Wanarusha vitu vya kuingizia uoga. Uogope wache kuomba. Ama uogope udhani wale wachawi wana nguvu. Kiuhalisia wachawi hawana nguvu. Hata shetani mwenyewe pia hana nguvu. Kwa sababu gani? Shetani yule hana mwili. Right? Shetani alikuwa malaika mbinguni, yule joka na malaika zake. Shetani pia alikuwa malaika mbinguni. Na sisi tunaambiwa malaika walikuwa watumishi wetu. Unaelewa? Je, hao sio roho wanaohudumia wote watakao rithi ufalme, watakao rithi wokovu ambao ndio sisi. Umeelewa? So ule shetani hana mwili, the guy hana mwili. Anahitaji mwili ndio atende kazi. Right? Ndio shetani akamuingia nani? Yuda aitwaye Iskarioti. Shetani akamuingia Yuda. So shetani anaingia ndani ya wachawi, anatuma zile mapepo wanaingia ndani ya wachawi. So jamaa hana mwili. Nashindwa kwa nini unamwogopa? Kwa nini unaogopa wachawi? Unasema mchawi fulani ana nguvu. Ukianza kuomba haya maombi, akue ako na meno sita, akue ako na mwili kubwa kama Ogu wa Bashani, akue ako na mwili kubwa kama Goliati wa Gathi, utamsambaratisha, utamvunja vunja, utampasua, lakini ukitoa uoga. Ukitoa uoga. Methali 29 mstari wa 25 inasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumaniaye Bwana atakuwa salama. Right? Kumwogopa mwanadamu huleta mtego, kumwogopa mwanadamu. So huyu ni mwanadamu kiuhalisia, ndani yake ni mchawi. Kuna joka limekaa ndani yake, kuna mizimu imekaa ndani yake. Alafu wewe unamwogopa. Ni mwanadamu kama wewe. Amelaniwa mtu yule, amelaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na kimbilio lake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. So huyu jamaa ni kichawi, ana roho ndani, wewe unamwogopa. Eti mimi naogopa huyu mchawi, na namuogopa sana, namuogopa. Ameua wengi, ameua ndio, ameua wengi waaminifu ambao hawajijui, lakini wewe unajijua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. So hakuna roho ambayo inatoka kuzimu ina mamlaka juu yako. Right? Unaweza hata kuomba kuingia kwenye ulimwengu wa roho, unasema katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kama wana Mungu, chochote wanachotumia kuniangamizia mimi na warudishia wao. Kila roho anayotumia kunifunga mimi na warudishia wao, iwafunge mara elfu zaidi. Unashangaa yule chochote, na sheria ya Mungu ni chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Unapata zile mishale zake za magonjwa zinamrudia yeye. Ndio maana kuna wakati unashangaa mchawi amekufa ghafla kwenye familia. Mchawi amekuwa mgonjwa ghafla. Unaweza pata mchawi hata ni mama yako, dada zako. Right? Unaogopa, unaepuka hofu. Warumi 8 mstari wa 15 inasemaje?
Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. So tunaona ukiwa mtumwa unajazwa na hofu, na hiyo roho sisi hatukupokea. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoae. So kuna utumwa wa kuwekwa kwenye mashimo, kuna utumwa wa magonjwa, kuna utumwa nanipata wa dunia, kuna utumwa. Kuna watu wamewekwa chini ya ubatili wa ule mwovu, wakati wa hofu. Wakati wa hofu unaogopa watu, unaogopa wachawi, unaogopa sijui umenyongwa usiku, unaogopa giza. Hata akikuja akikunyonga usiku, unasema katika jina la Yesu Kristo, wote waliokuja kuninyonga usiku na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Nami nalituma neno, nalituma neno. Neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande. Natuma moto wa damu ya mwanakondoo na wasagasaga na silaha zao, wafalme wa giza na wapasua vipande vipande in Jesus name. Alafu natoka unaenda shughuli zako, utashangaa wale marafiki zako, utashangaa wale wachawi wameanza kutayarika, wameanza kuvunjika vunjika, wameanza kupondeka pondeka. Sisi tunasonga kwa njia ya imani. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Ile kusudi la Mungu, kuna kusudi Mungu ameweka ndani yako, ndio maana mpaka leo uko hai. Mungu akitaka basi atakuondoa, lakini bado hujamaliza kazi yako kwenye dunia. Na kwenye dunia wewe ni mtawala, lazima umiliki magari, lazima umiliki ndoa, lazima umiliki ndoa nzuri, lazima umiliki utajiri. Mara utajiri na mali vyote ni vya Bwana, na kwa taarifa yako anakaa ndani yetu. Kwa taarifa yako aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Kwa taarifa yako sasa, nasi tujua kwamba anaishi ndani yetu kupitia yule Roho aliyetupatia. Right? Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. Nanipata? Hiyo ni Timotheo wa pili verse 1 chapter 7. Hatukupokea roho ya hofu, tumepokea roho ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi. So usiwaogope, usiwaogope, usiwahi waogopa. Usiogope mizimu, usiogope madhabahu, usiogope wacha, usiogope. Yani the word fear, ukisikia mtu anakuzia uoga, unatoka unakimbia left. Usipatane nao. Biblia inasema toka kati yao. Right? Usije ukaangamizwa kwenye uovu wao. Kuna watu wanaishi kwa uoga. Umefungwa, usiwaogope. Hata akikutupia sijui magonjwa, bahati mbaya akupate. Biblia inasema nimeleta uadui kati yako na uzao mwanamke. Uzao mwanamke utakuponda kichwa, naye atatusonga visigino. So kuna kusongwa kisigino ndio, lakini mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena. Nanipata? Yona anasema nalimlilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana akaniponya na shida zangu. Bwana akanitoa kwenye tumbo la kuzimu. Mungu akamtoa kwenye tumbo la kuzimu. Tumbo la kuzimu nini? Umezungukwa na magonjwa, umezunguka na ufukara, umekufa moyo. Right? Umekufa moyo. Na kuna kwa bahati mbaya ama mzuri, kuna watu wengi yani unapata maombi yako, yani umeomba, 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 unashangaa ni kama hakuna kitu kinatokea. Mungu anakwambia msiwe na wasiwasi ya kitu chochote, ila kwa kila kitu mwombeni Mungu katika sala. Hiyo ni Wafilipi wa pili, Wafilipi 4 kuanzia verse 6 inasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila kitu mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu. Sisi tunamuomba Mungu, tunamlingana Bwana wa Israeli. Unachana nayo, umeletewa roho ya hofu, unaivunja, unaipasua pasua. Kumbuka pia kifo ni tukio tu. Kifo ni tukio. Alikuwa Kenyatta akafa, walikuwa wazazi wetu wa kitambo akafa, right? Wapo, yani kifo ni njia tu ya Mungu ameleta ya sisi kuishi, alafu kututoa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, anatupeleka kwenye ulimwengu wa roho. So usiogope kifo. Kifo pia ni roho, unaweza kupigana nayo. Ndio maana Biblia inasema bahari itawatoa wafu, right? Mauti na kuzimu pia itawatoa wafu ili wapate kuhukumiwa. Unaelewa? So kifo, usiogope kifo. Kifo ni njia tu, ni njia tu. Usiogope kifo.
Unaomba tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo navunja roho ya mauti juu ya maisha yangu, napasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika jina la Yesu Kristo. Sitapungukiwa na pesa, sitapungukiwa na mtaji, sitapungukiwa na maisha. Kwa damu ya mwanakondoo unavunja, ni kupasua na kuvunja na kuvaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hatujapokea sisi roho ya hofu. Right? Ndio maana Biblia inasema naam, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Right? Kuna bonde limejaa mauti. Kuna bonde mauti, kuna magonjwa ndani, kuna ufukara ndani, kuna kufungwa, kuna madhabahu ya giza, kuna wachawi, lakini wewe ujapopita sasa kwenye lile bonde la uvuli wa mauti, hakuna kitakachokudhuru. Biblia inasema kwa jina la Yesu, kwa jina lake, right? Kwa jina lake, kwa jina lake mtafukuza pepo wachafu, kwa jina lake mtanena kwa lugha mpya, kwa jina lake. Unaona, kwa jina lake yani mtashika mikia ya nyoka, kwa jina lake mtakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachokudhuru. So hofu ni kitu mbaya sana. Tunataka tupige roho ya hofu, tupasue vipande vipande. Kila roho ya hofu iliyotumwa juu yako tunaziangamiza, kwa kuwa tunajua mawazo ya Mungu. We all know plans za Yesu, za Mungu juu ya maisha yetu. Tunajua mawazo yake ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya. So kama Mungu anakuwazia mema, mbona wewe basi unawaza mchawi anaweza kufunga? Mbona wewe basi unawaza ule spiritual spouse anaweza kutumia tu nyota yako vile anataka? Amekufanya, yani wamekuweka kwenye box yao, wanakutumia vile wao wanataka. Anakuja usiku, anakuketia kwenye uso, amechukua nyota yako. Unapata mama ni mchawi, nyota yake amepeana, nao she's clinching on your star kwa kuwa yake ameiuza. Right? Na mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu ni nini? Ni mawazo mazuri. Kingine, tumeumbiwa moyo wa kunung'unika nung'unika, kucomplain complain all the time. Oh, Mungu ni kama hajatenda. Oh, ona ona nimeteseka sana. Ah, ah. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 10:10, Wakorintho wa kwanza chapter 10 verse 10, wala msinung'unike kama wengine walivyonung'unika wakaangamizwa na Mwarabu. Hapa alikuwa anaongelea Wanaisraeli walipokuwa wanakuja, walikuwa wananung'unika wakaangamizwa. Mwarabu inaweza kuwa ni tauni, tauni ni magonjwa, wakaangamizwa na magonjwa kwenye jangwa. So acha kunung'unika nung'unika, yale maombi ya oh Mungu, angalia Baba, nimeteseka, nimevunjika, oh wameninyonga, oh sina mchumba, miaka inasonga, angalia. Anza kudili na zile tatizo. Kila tatizo lina roho nyuma yake. Anza sasa kuangalia sasa ni nini inanizuia, ni nini inanizuia nisipate mchumba, ni nini inazuia nisipate mtoto, ni nini? Na kama hujui, unaomba tu kwa ujumla. Unasema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu yote ambayo yamenishika mimi ya ukoo, madhabahu yote ambayo Baba nimewekwa katika madhabahu, navunja katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa mabaya hata nipata mimi wala tauni haitokaribia imani mwangu. Imeandikwa mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja milima, nitafikisha vilima nazo zitakuwa kama makapi. Na shambulia kila kafara iliyotolewa juu yangu, na shambulia wachawi wote na washambulia wakuu, maana imeandikwa, ingawaje na nenda katika damu ya nama, damu na nyama, sifanyi vita jinsi ya damu na nyama, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Unaanza kuvunja kwa ujumla sasa, kwa ujumla sasa. Sio hujui nini kimekushika, kwa sababu unaweza kuwa na multiple spiritual spouses, unaweza kuwa na multiple altars, unaweza kuwa umeshikanishwa kwenye madhabahu. Unaomba tu, unasema mimi ni mwana wa nuru, mimi si mwana wa giza. Yoyote ambaye analeta giza juu yangu namshambulia kwa damu, kwa damu ya mwana-kondoo, namvunja, namfyeka, namponda vipande vipande. Leo nadai nyota yangu, nyota yangu ilipofungiwa na iendea katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Daudi akasema, Baba niwafuate, nitawapata, je, nitarudisha vyote? Nami nawafuata kwa njia ya imani, narudisha vyote vilivyochukuliwa. Unashangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Wafilipi wa pili verse 14 inatuambia fanyeni mambo yote pasipo kunung'unika wala mashindano. Si anataka kushindana na wewe? Yoyote ambaye anashindana na wewe na Mungu anakusudi juu ya maisha yako atavunjika vipande vipande, kwa kuwa hashindani na wewe sasa, anashindana na yule aliye ndani yako ambaye ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na sisi tunajua kwamba tumetoka mbinguni, na chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu.
Sijui kama unanielewa. Chochote ambacho kimezaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Kwa taarifa yako wewe ni uzao wa Mungu. Kwa taarifa yako wewe umetoka kwa Mungu. Kwa taarifa yako leo umeletwa hapa wewe kama chombo kipya kikali chenye meno. Utavunja vunja vilima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Biblia inasema usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Ukianza kuwasaga hakuna wa kukufunga usiwasage. Ukianza kuwapasua hakuna kukuzuia usiwapasue, kwa kuwa mwana wa Mungu amedhihirishwa. Mwana wa Mungu kwa kusudi hili, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Na kwa taarifa yako wewe ndio mwana wa Mungu. Kwa taarifa yako wewe ndio mwana wa Adamu. Utawavunja, utawafyeka, utawapasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa pale akapo shetani kwenye maisha yako, unaanza sasa kufuata pale akapo shetani. Ameua wengi waaminifu, unaanza kuvunja kiti chake cha enzi. Aliyekuja kwa jina lako na ametoka kuzimu, unamwambia umenijia kwa magonjwa na kujia kwa jina la Bwana, umenijia kwa ufukara na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Unaanza kuwafyeka, unaanza kuwapasua, unawajia kwa jina la Bwana, unawajia kwa upanga wa rohoni, unavaa silaha za Bwana za vita, unawapasua vipande vipande. Na Biblia inasema kwa taarifa yako, Yeremia 48 verse 10 inasema amelaaniwa mtu yule, amelaaniwa. Nataka ushike kitu hii, amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Unaona? Amelaaniwa mtu yule anayezuia upanga wake usipate damu. Sijui kama unanielewa. So wewe kama mamako ni mchawi na unamuogopa, utanasa kwenye laana za Mungu. Amelaaniwa mtu yule anayezuia upanga wake usipate damu. Amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Ndio maana Biblia inasema tena, mwanamke au mwanamume aliye mchawi lazima auliwe. Haijalishi ni mama yako, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni bibi yako ama nyanya yako, haijalishi, lazima uliwe. Atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Right? Amejisterehesha akasema nafsini mwake anaishi kama malkia, lakini Mungu anasema uovu huu utakupata kwa ghafla, yaani mauti na uchungu. Atafiwa na wanawe huyo mama, atakufa kifo cha ghafla, atafiwa na mchumba wake, atafiwa na mmewe, naye kifo kitampata ghafla. Ingekuwa ni adui amenishtumu, basi ningevumilia, lakini wewe ndugu wa karibu, tulioenda nyumbani kwa Bwana pamoja, tulioshiriki chakula pamoja, hakika kifo na kikupate ghafla, ushuke pande za mwisho za kuzimu. Haijalishi ni mchawi, devil worshiper wa familia, haijalishi ni antii, ni mjomba, maadamu amechukua njia ambayo ni ya kuumiza watu wengi, kwa sababu ukimwacha wewe ataumiza watoto wako. Kuna vitu lazima uviangushe. Ukiviacha vitanasa watoto wako, ukiviacha vitanasa familia yako, itanasa uzao wako. Lazima uziangushe, lazima kuwe na change sasa kwenye familia. Wamekuwa wachawi kwa muda mrefu, lazima kuwe na change, na hiyo change inaanza na wewe. Kuna mali unajitenga nao, wamekata kuacha uchawi, unajitenga nao, unajitenga nao, wanakuzia uoga, wanakwambia no, unajua ukikufa tutakuzika. Ukikufa hata utajua. Kufa ni tukio. Utachukuliwa hata na watu wa serikali, utapelekwa pelekwa tu, lakini Mungu anakwambia ameweka jiwe la pembeni lenye thamani, atakayeliamini hataaibika. Unanielewa? So hakuna aibu itakupata. Yaani wewe hakuna aibu itakupata. Mungu ndio kimbilio letu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Umekuwa kwenye mateso, wasikuzie woga eti uogope sasa now I'm living in fear. Fear is a tool. Wanatumia kwenye ulimwengu wa roho, wanatumia wale kwenye ulimwengu wa roho. Na leo nataka tuwavunje, nataka tuwapasue, tuwafyeke, tuwaangamize. Kwa kuwa wenye haki ndio tumeanguka, lakini tunasimama tena. Ndio kuna madhabahu pale ya familia yameua wengi waaminifu. Kwenye familia watu waolewi, kuna babu, familia inalindwa na mizimu. Nataka tuvunje ulinzi wa kichawi, tupasue vipande vipande, tuwashambulie, tuwaangamize kwa damu ya mwanakondoo. Yaani sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Yaani Mungu akikuangalia wewe Wanjiku anaona bonge la rungu. Akikuangalia JD anaona bonge la silaha. Utavunja wafalme, utapiga mataifa. Unanipata? Kwa mkono wako utapiga mataifa, utapiga mwanamke, utapiga mwanaume, utapiga farasi na mpanda farasi, utapiga magari yao na waendeshaji. Kwa wewe yani wewe sasa. Na unaombaje sasa? Zile silaha za Mungu sasa, zile silaha zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejiinua juu ya mawazo ya Mungu. Kuna vitu vimejiinua juu ya mawazo ya Mungu ambayo ni uchawi, uganga, ushirikina, Unaona, magonjwa zimejinua, kwa kuwa Mungu anasema Mungu hapendi kuwatesa watu wake, na ajapo wahuzunisha huwarudisha kwa wingi wa rehema zake. Unanielewa? Warudisha kwa wingi wa rehema zake. So unaweza kuwa umetesa. Wanaisraeli waliteswa, waliteswa mpaka Mungu akakasirika, akasema hakika nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso yao, nami nimesikia kilio cha watu wangu. Akamtokea Moses, akamtuma Moses. Na Mungu anasema alishuka akaona hayo mateso, akamtuma Moses. Na alipomtuma haimaanishi Wanaisraeli bado waliacha kuteswa. Kuna wakati waliongezewa mpaka kazi. So kuna kuwaga na vita ya kutoka, kuna vita ya kutoka. Na yule yule Mungu akafanya moyo wa Farao ukakuwa mgumu, lakini kwa utukufu wake. So kuna mateso unapitia, unahisi ni kama Mungu hakusikii, lakini Mungu anakusikia, anayaona yale mateso yako, lakini amewapatia wale wachawi roho ngumu wakushambulie ili unapoinuka waaibike wao. Aliyefanya chuki juu yako ataaibika na kutayarika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Unapokuwa unainuliwa, watatazama kwa macho yao na wataweza kufanya kitu. Imagine mtu ameshinda kwenye uchawi, the guy amekaa kwenye mashimo za choo, amekula damu za watu, akuroge wewe, alafu anakuona huyo unainuka, uchawi wake hufanyi kazi. Kuna vitu Mungu anaacha zile rizi zao zinakaa pale, madhabahu yao yanakaa pale, alafu huyo mwana wa Mungu unainuliwa, unaketishwa na wafalme. Mwana wa Mungu unatolewa kwenye shida, unakaa na wafalme, unakunywa maziwa za mataifa, unapata mali, unapata utajiri, unapata kazi, wewe unainuliwa. Mungu sasa anasema ameumba kila kitu. Kwa nini? Kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Unanipata? So kuna siku ya maangamizi ya Bwana. Mungu ameiandaa. Mungu ameiandaa. Endelea kuroga tu, endelea kuroga tu, endelea kumfunga mtoto wangu, endelea, endelea tu, endelea kumtumia mapepo. Alafu kuna siku ya ubaya sasa inatokea kwa Mungu, wanashambuliwa, wanavunjika vunjika, wanapasuka pasuka. Mungu anasema ole wa wanawake washonao hirizi na kuvaa viremba vyekundu vyenye kina kwenye vichwa vyao, wakiwinda roho za watu wasiostahili kufa, right? Wakihifadhi roho za watu wanaostahili kufa. Je, watawinda roho za watu wangu wahifadhi zao? Mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Mimi sijui utamwabudu nani, lakini mimi nimeamua, ingawaje nitateseka, nitawavunja. Kwenye shida nitawapasua, kwenye dhiki nitawafyeka, niumie nitawapasua vipande vipande, maana Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Akikuja kwa njia moja atasambaratika kwa njia saba. Ni nani ametoka Edom? Ni nani ametoka Bosra? Mavazi yake yameng'aa, mavazi yake yamenyunyuziwa damu na sio damu yake. Ni mimi nimewapasua pasua na sio damu yangu imejaa kwenye nguo zangu, na wavunja na washambulia. Ukisema na wafata kwenye ulimwengu wa roho, kwenye agano la kale ilikuwa ni vita ya damu na nyama, lakini sasa tuliporudi kwenye agano jipya inasema ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka, na sisi sasa ndio wenye nguvu. Unaona, Biblia inasema kama vile baba anavyohuisha roho, anavyohuisha wafu. Kuhuisha ni kuinua. Kama vile Mungu anavyoinua wafu na kuwapatia uzima, ndivyo alivyo mwana, anahuisha ama anainua wale awatakao. Sisi sasa ndio wana wa Mungu. Yesu anamwambia Mary Magdalena, usiniguse, maana sijaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. So kumbe baba wa Yesu ni baba yetu, na yeye na baba tu wamoja, na maneno yake yakikaa ndani yake na sisi tukikaa ndani yake, tutaomba chochote tutakacho nasi tutapewa. Na kwa taarifa yako, maneno yake sasa already yako ndani yetu, na tutaka kuomba chochote tutakacho na Mungu atatupea. Tutavunja roho ya hofu, roho ya magonjwa tutaipasua pasua, roho ya ufukara tutavunja na kafara zao tutazishambulia kwa damu ya mwana-kondoo, tutaziangamiza, tutazipasua pasua. Mungu anasema nitakipindua, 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 nacho hakitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki. Wenye haki ndio sisi sasa. Wenye haki watarithi nchi na watakaa huko milele. Tutarithi mali, tutarithi magari, maana sisi ni warithi pamoja na Kristo, sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo, sisi tu harufu ya Kristo mbele za Bwana. Imeandikwa, mwanadamu ni nani, mtu ni kitu gani, mpaka ukamweka juu kidogo kuliko malaika, ukaweka kila kitu chini ya miguu yake. Kila kitu kiko chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Mungu alivyosababisha moto akamtoka shetani akamtoa kwenye milima mitakatifu ya Bwana, na sisi tunataka kuomba sasa tuwang'oe wachawi juu ya maisha yetu, tuwang'oe waganga juu ya maisha yetu, tuwang'oe Na madhabahu zao, tuwang'oe na mapepo zao, tuwafuate, tuwapasue. Anayeshika mifumo ya pesa tunamvunja vipande vipande. Leo tunataka kumiliki anga, maana imeandikwa Mungu ametuumba kwa mfano wake, ili tuje tutawale anga, tutawale nchi na tutawale bahari na samaki wote wa baharini. Sisi ndio watawala halisi. Nimeona watawala wanatembea, nimeona wafalme wanatembea na watumishi wamepanda farasi. Leo nataka tuwang'oe sasa wale watumishi, turudi kwenye nafasi yetu ya kutawala, turudi kwenye nafasi yetu ya mamlaka. Tunaombaje sasa? Tunasema tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa. Kama mko tayari, tuanze kujitakasa sasa.